Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya maji haya. Tunajua si maji, ni damu yako wewe mwenyewe, damu ya msamaha ambayo imetutakasa sisi wote. Asante kwa kuwa umetupa kibali kusimama mahali ulipo wewe, umetupa kibali kuingia mahali ulipo wewe. Asante kwa ajili ya damu ambayo imeliingiza taifa mahali ulipo wewe, umeliinua taifa kwa namna ya kutisha. Damu hii inasimamisha ibada hii ambayo imesikika kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Damu hii inasimamisha ibada hii ambayo ipo Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na mataifa yote ya Afrika. Damu hii inasimamisha ibada hii Ikweta, Capricorn, Cancer, Latitude, Longitude, GMT, kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa na malango yote. Asante kwa ajili ya damu hii ambayo imempa thamani kila moja mahali hapa. Asante kwa ajili ya damu hii ambayo imemwingiza kila uliyemkusudia wewe mwenyewe mahali patakatifu kabla hujaanza kuumba chochote. Asante kwa ajili ya majira ya thamani, majira ya faida, majira ya amani, majira ya ushindi, majira ya ulojolojo. Asante kwa ajili ya majira ya wokovu tele, majira ya kukucha wewe. Asante kwa ajili ya majira ya madini. Asante kwa ajili ya majira ya fedha na dhahabu. Asante kwa ajili ya majira ya kushuhudia yote uliyowahi kumwahidi moja moja mahali hapa. Asante kwa ajili ya majira ambayo haina maonezi, haina dhuluma ya aina yoyote, majira ambayo umefuta kabisa msalaba, majira ambayo umefuta mauti ya msalaba. Asante kwa ajili ya majira ambayo umefuta mateso ya njia ya msalaba. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya majira ambayo umefuta kabisa kizazi cha msalaba. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya majira ambayo umefuta na kanisa la msalaba ambalo limetesa vizazi vyote. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umefuta familia za kuteswa msalabani. Asante kwa ajili ya wewe kufuta kila aina ya matobotobo ya msalaba. Asante kwa kuwa umefuta mapigo yote ya msalaba, umeyafuta. Tunalibariki jina lako kwa kuwa damu ya msalaba umeifuta. Asante kwa kuwa vilio yote vya msalaba umevifuta. Asubuhi ya leo maombolezo na maziko na kaburi ya msalaba umeifuta. Golgotha kwenye mti umeifuta. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa hata zile mbao ambazo walimbebesha Simoni Mkirene Mwafrika umezifuta. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa wale wote ambao walisubiri wewe uuawe msalabani wamefutwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa ibada hii imetokomeza kabisa msalaba, hautasikika tena milele na milele. Tunalibariki jina lako kwa kuwa vikao vyote vya kutetea msalaba umevitokomeza asubuhi ya leo ndani ya ibada ya leo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mambo haya makubwa ambayo umeyatenda. Matumaini yote ya msalaba umeyatokomeza kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana ni wewe uliyetenda haya kwa damu. Mwambie Mungu asante, ametokomeza kilio na maombolezo. Baba, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa ni wewe, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe sana. Ah, niseme nini kama sio kushukuru? Umeonekana kwa jinsi ya kutisha ni Bwana. Baba, tunapiga makofi ya shangwe, maana ni wewe uliyeonekana kwa damu yako. Yes. Hamna kitu cha ovyo kama msalaba. Walipoona Bwana Yesu anaanguka, wakampa Mwafrika ndiye amsaidie kubeba, maana walijua tu. Ha?
Basi bwana, imetosha hiyo. Sasa naomba siku ya leo nimalizie katika Matendo 10, ingawaje nili-introduce Matendo 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho. Sadaka huwa zinakuwa nini? Sasa nyie mnamhukumu Mungu kwa sadaka, ndio maana haziwi ukumbusho. Sasa leo tumwambie Mungu haturudii tena. Kama hujawahi kumhukumu Mungu kwa sadaka ulizotoa, hongera. Lakini sijui ni wangapi hawajawahi kumhukumu Mungu kwa sadaka wanazotoa, kwa sababu ukitoa lazima ufanyeje? Upokee. Sasa kinachosababisha tusipokee maradufu na maradufu, kwa sababu Kornelio alikuwa hajaokoka. Alikuwa hajaokoka, lakini Mungu kwa sababu yeye alikuwa anatoa bila kutegemea kupata kwa yule aliyempa. Yeye alijua Mungu atapitisha laini nyingine. Alikuwa anawapa wote kwa nia njema kabisa, sio kwa nia ya kuwaibia. Unajua kilichosababisha Mungu awaache wazungu ni kwa sababu walikuwa wanatupa ili watufanye sisi kuwa wanani? Watumwa. Hicho ndicho kinamudhi Mungu. Tunatakiwa tutoe kwa sababu tunampenda Mungu, kwa sababu kutoa ni kanuni. Mtoaji wa kwanza ni nani? Mungu. Huwa natoa mfano kwamba mama anayenyonyesha anapomwambia mwanaye naomba nyonyo, anataka tu ajue kwamba yule mwanaye ni mkarimu au ni mchoyo. Nyonyo si ya kwake, na hayo maziwa si yanatoka kwake, hana haja, ila tu anataka ajue mwanaye ni mkarimu au ni mchoyo. Na Mungu naye ni hivyo hivyo. Sasa kama Cornelius miaka 2000 iliyopita alibarikiwa namna hiyo na familia yake ikaokoka, sisi ingekuwa zaidi. Sasa kila ulichowahi kutoa umeandika Daily News, ukaona haitoshi, ukaenda Nipashe ukaona haitoshi, ukaenda Jamii Forum uwaeleze ulichowahi kutoa. Jamani, bila mimi yule angekuwa havai shati. Msimuone pale, mimi ndio nimempa ile shati. Ni utoaji huo sasa? Bila mimi yule alikuwa na kanga moja kama mke wa mchungaji, msione hivi. Ni utoaji huo sasa? Wengi tuko hivyo hapa, Mungu atusamehe bure tu. Tuache hii tabia ya kumhukumu Mungu kana kwamba sio yeye aliyetupa. Kwani hii pumzi niliwahi kuambia hivi, kisayansi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na profesa wa biology yuko hapa. Kisayansi kuanzia asubuhi mpaka jioni ulitakiwa utembee na matela 4 ya oksijeni na mengine ya kupokea carbon dioxide inayotoka ndani yako. Yaani ulitakiwa kila mmoja akokote matela mangapi? Sasa unatembea tu bila wasiwasi, ufanye dhambi usifanye dhambi, unapumua. Uue usiue, unapumua. Jamani, halafu tunamhukumu Mungu kwa tulichotoa. Ni sawa? Tuache hii tabia bwana. Tunazidiwa na wale ambao wanashika mwamvuli, wananyeshewa. Sadaka waliotoa imenunua ndege ya mhusika, ila wao wananyeshewa. Tunazidiwa na wale hata hawajawahi kulalamika. Tuache hii tabia. Kwa kweli Mungu atusamehe bure. Tabia gani hiyo? Kila ulichotoa wote wanajua wewe ndio umetoa. Msimuone pale Kile kiatu ni mimi nimekununulia. Jamani, wewe ni Mungu sasa. Tuache hiyo. Tunaacha. Tunaacha. Tuache Bwana. Tukimpa Mungu tumpe kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Haya. Kule mjini wanasema hilo ndio neno la Bwana. Haya sasa. Unaona wale ambao kazi yao ni kuhukumu Mungu, hawa hapo. Hawa. Simama tumshukuru. Mungu angetuhukumu kwa anayotupa, tungeishi? Angetuhukumu kwa mvua anayotupa, tungeishi? Tuache Bwana. Tuache. Jiumba hapa. Hakuna mwenye uwezo wa kuumba hata unywele hapa. Tumpende.